Ziko factors nyingi sana ambazo kinadharia zinasababisha mtu kuingia katika uraibu, na nikisema uraibu namaanisha addiction yoyote. Ziko addiction nyingi ambazo sasa hivi zinatesa sana vijana. Vijana kati ya miaka 20 mpaka miaka 35 wanateswa sana na hizi namna za uraibu ambao umeingia. Ya kwanza ni social media addiction, ni mtu kuhangaika sana na kurasa za mitandao ya kijamii. Hii inaweza kuharibu pattern ya afya ya akili ya mtu. Kwenye ubongo kuna kitu kinaitwa serotonin. Hii ni hormone ambayo ina tabia ya kutaka kufurahia au kuburudika, pleasure hormone. Unapokuwa unaangalia sana social media, kuna kitu kitaalamu katika social media kwenye digital marketing kinaitwa algorithm. Maana yake ni mifumo ya picha unazoziangalia na mtandao unakutengenezea picha hizo hizo zinazofanana zikijirudia. Kadri unavyoscroll katika mitandao ya kijamii ndivyo kadri unavyotoa uwezo wako wa kufikiria katika jamii. Unakuwa ni mtu ambaye hauna thamani katika kuyajenga maendeleo yako na kuona vitu vyako. Angalia sana uraibu huu usije kuwa ndio unaokuharibia muda na kukupotezea pesa za mtandao. Wewe una mambo ya kufanya ya msingi sana. Anza kupasua hiyo cheni iliyojifunga hapo ili kuokoa maisha yako katika wakati unaokuja. Kumbuka huu muda ni wa thamani sana, Mungu amekupa. Kujitoa na uraibu ni kazi zaidi kuliko kujiweka karibu nao. Kwa hiyo kaa mbali na uraibu, usiingie ili usipate changamoto ya kutokea hapo. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional health consultant, lakini pia ni professional drug and alcohol awareness coach. Karibu sana niweze kukusaidia kuachana na uraibu.